Somo letu la leo linaenda kwa kichwa cha somo, nguvu ya utambulisho. Fungua katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Maandiko yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Nguvu ya utambulisho. Wiki iliyopita tuliongea kwa habari ya barua, vile unavyosomeka nje. Waliohudhuria ibada ya Jumapili watakuwa wanakumbuka vile unavyosomeka nje. Kuna nguvu, watu wanakuona wewe ni nani. Na tukatoa mfano tukasema, hivi tukimuita mtu jirani yako tukakwambia atuambie wewe ni nani, atasema nini? Au tukimuita mtoto wako tuseme, hebu mueleze mama yako ama mueleze baba yako, atakutambulishaje? Lakini leo hatuangalii nje, utambulisho wa nje, no. Leo tumeenda hatua nyingine. Tunataka tuangalie utambulisho wa ndani yako. Kuna wimbo mmoja huwa unaimbwa, sijui unaimbwa, unaitwa I know who I am. Unajua? I know who I am. I know who I am. Hapo nasemaje? Hata huo ni maneno yale yale. Lakini kuna mwingine tena huo wa kistaarabu. Kuna mwingine anaruka ruka, know who I am. Na I know who I am. The point ni kwamba I know who I am ndio utambulisho unaoongelea leo, ule wa ndani ambao haijalishi wa nje anakutambua vipi, wewe anakutambua vibaya ama anakutambua vizuri, ndani huko wewe unajitambuaje? Tuko ukurasa mmoja. Ndani huko wewe unajitambuaje? Yesu akawauliza wanafunzi wake, huko nje wananiita mimi ni nani? Akasema huko nje, utambulisho wako wa nje wanakuita wewe ni Yeremia, au Eliya. Ni utambulisho wa watu wa wapi? Wa nje. Watu wa nje wananiita hivyo. Ninyi ndani yenu Ndani yenu nyinyi mnanitambua mimi ni nani ndani yenu? Akasema sisi ndani yetu tunakujua wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aha, nyinyi ndivyo mnavyonitambua ndani. Yes. Kwa hiyo hata mnavyotembea na mimi ndani yenu mnajionaje? Ndani yetu tunajiona sisi ni mitume wa mwana wa Mungu aliye hai. Akasema sikia, juu ya utambuzi huo wa ndani yenu nenda kulijenga kanisa. Kupitia huo utambuzi malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Anaongelea kwa habari ya ile utambulisho wa ndani, ndio kitu ambacho kitashinda malango ya kuzimu. Twende taratibu. Kuna mtu nimemwacha? Kama mnanielewa punga mkono namna hii. Kama unielewi sema mchungaji, nitakuelewa baadaye, lakini saizi sikuelewi kwanza. Wewe ni nani? Oh, mimi ni nani? Yesu alijijua ya kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo inamaanisha Yesu alikuwa hatafuti mtu amjue yeye ni nani. Yeye ndani alikuwa anajijua yeye ni mwana wa Mungu. Alikuwa kuna namna Yesu anavyojijua. Hata Mafarisayo walipokuwa wakimuuliza maswali, wakisema wewe unawezaje kusamehe dhambi? Anasema ninyi hamnijui, mimi najijua ya kwamba nina uwezo wa kusamehe dhambi. Kuna nyakati akasema mkiniona mimi mmemwona Baba. Mimi ni ndani ya Baba, Baba yuko ndani yangu. Huo ni utambulisho wa jinsi ambavyo Yesu anajiona, na kupitia huo utambulisho ndio nguvu ya Yesu kwenye utambulisho. Mafarisayo wakataka kunyanyua mawe wampige. Yesu akawa anawashangaa tu, kwa sababu hawaelewi jinsi yeye anavyojiona humo ndani, kwa sababu ndivyo alivyo, kama maandiko yasemavyo, vile mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa leo nguvu ya mtu ipo kwenye vile anavyojiona. Ukijiona dhaifu utakuwa dhaifu. Vile unavyojiona ndani ndio nguvu yako. Nguvu ya mtu iko vile anavyojiona. Yesu anawajaribu awaone watu wa nje, wanamuona yeye ni nani, lakini mwisho wa siku yeye anajijua yeye ni nani. Na kwa sababu anajijua, hata Petro alivyojibu kwa kupatia akasema, Petro usinidanganye, vile ninavyojiona humu ndani hakuna mtu mwingine wa damu na nyama anaweza akaelewa, ni mpaka Baba yangu wa mbinguni akwambie wewe damu na nyama havijakufunulia hivi, bali Baba yangu wa mbinguni ndio amekufunulia ya kwamba mimi ni nani. Na akasema kwenye huo ufahamu nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa lugha nyingine, vile unavyojiona ndio ushindi wako dhidi ya malango ya kuzimu. Ukiwa dhaifu huku juu, ukijiona dhaifu, na malango ya kuzimu huyawezi. Kwa sababu malango ya kuzimu wanaoyashinda na kuyapiga na kuyatisha na kuyafunga ni vile ambavyo ndani unajiona wewe ni nani. Wiki hii tunaenda kuwa na mfungo wa siku 7. Mfungo wa siku 7. Kwenye kipindi hiki cha mwezi wa ibada. Mwezi wa ibada utaenda na mfungo wa siku 7. Na lengo kubwa la mfungo wa siku 7, kipindi Roho wa Bwana ananiambia huu ni mfungo wa kuwa na ushirika na watu wangu, mimi nikamwomba nikasema, Roho wa Bwana, ninaomba tupe neema, utusharpen, utunoe vile tunavyojiona ndani yetu, ututengeneze, kwa sababu ndio nguvu. Tutengeneze tujione kama vile Mungu unavyotuona, ili tuweze kuyashinda malango ya kuzimu. Kuna nyakati ambazo utaulizwa, we ni nani? We ni nani?
Sitaki kusikia jina lako. Nataka ujielezee vile unavyojisikia huko ndani. Nikikuita nikikwambia shika mic nielezee huko ndani wewe unajisikia we ni nani? Ndio nguvu, ndio nitajua we una nguvu ama hauna nguvu. Nguvu ya mtu wa rohoni sio kuzunguka naomba Mungu wewe rika chatata. Ile sio nguvu. Hata ukazunguka wewe uko ndani unajiona nani? Unajionaje huko ndani? Kwa sababu nguvu ya unachokiongea, hata unaponyosha kidole namna hiyo kwenye mapepo, ni lazima uwe ndani huko unajiona. Kuna namna unajiona. Mtu mmoja nimeenda kuhudumu mkoa, natembea hivi mapepo yanakimbia. Yule mtu akasema, inakuwaje watu wakikuangalia hivi wanakimbia? Sikia vile ninavyojiona huko ndani, alafu ninavyovisogelea hicho kipepo ninavyokiona na chenyewe kinajua ninavyokiangalia, lazima kikimbie. Vile unavyojiona. Kati ya maombi ambayo unatakiwa umwambie Bwana, Bwana nitengeneze ninavyojiona ndani. Kwa sababu hata adui akitaka kukuangamiza lazima aharibu unavyojiona ndani. Akisha kuharibu unavyojiona ndani, cha kwanza una lose confidence, unapoteza ujasiri na Mungu. Hapo anaanza kukutengenezea kwamba kuna wengine walikuwa walokole kama wewe na wakafa hivi hivi mchana peupe. Kwani wewe una ulokole zaidi ya wale? Sikia, haijalishi mtu ni mlokole kiasi gani, akifa leo hapa kilichomuua ni vile alivyojiona ndani. Ukijiona ndani dhaifu, mafua inakupitia. Mafua. Lakini vile utakapojiona ndani, the way unavyojiona ndani, hapo unasema hivi, huyu Mungu natembea kwa ujasiri, huyu Mungu, hofu haipo. Nataka nikwambie, kama kuna siku ulishawahi sikia hofu, kuna mtu ambaye kuna siku ulishawahi pata hofu ya ajabu sana. Nyosha hivi. Ulishawahi pata hofu? Aha. Unaikumbuka hiyo siku? Kama unaikumbuka, kaangalie ni wapi palianza kutingishwa. Vile ulivyojiona wapi? Ndani. Nikitaka kutengeneza kanisa la washindi, washindi sio wanaojibu shalom mshindi, shalom mshindi. No, ile ni salamu yetu. Lakini reality ya washindi ni vile wanavyojiona ndani. Ndani wanajionaje? Sisi ni washindi. Unajiona ndani wewe ni mshindi. Unapokuwa peke yako unajiona wewe ni mshindi. Unavyotembea unajionaje? Ndani unajionaje? Unajua kuna watu wanatembeaga hivi. Yaani anajiona kabisa anaweza akapiga kila mtu. Anatembea namna hiyo kwa ujasiri namna hii. Unajua anapiga kila mtu. Ndipo anapojiona ndani. Ndipo anapojiona ndani. Na kuna mwingine anatembea hivi. Ndipo anapojiona ndani. Yaani anapeperushwa na upepo na yumba anaendelea na kutembea. Hajioni kama ni substance. Hajioni kama ni kitu. Anajiona kama yeye anaishi kwa neema ya Bwana. Wapendwa, neema ya Bwana ipo. Tunaishi kwa neema. Lakini hilo sio la kulishikilia. Tunalotakiwa kulishikilia, bali mimi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu tulioitwa tutoke gizani tuingie katika nuru ya ajabu. Mimi ni mrithi wa baraka za ufalme wa Mungu. Kama mlivyomwona Yesu mkamwona Baba, ukiniona mimi ni sawa sawa na umemwona Mungu, na mtoto wake ndio mimi. Yaani ukiniona mimi hapa, sawa? Mimi ukiniona mimi ni picha halisi ya Mungu. Sijasema mimi ni Mungu. Nimesema ni picha halisi ya Mungu. Nimefanywa kwa sura na mfano wa Mungu. Nikitamka ni Mungu ndani yangu anatamka. Nikifungua ni Mungu ndani yangu anafungua. Nikisema barikiwa ni Mungu ndani yangu anakubariki. Nikijiona hivyo ndivyo nitakavyokuwa. Mnakumbuka ule mfano nilishawahi sema hapa siku fulani? Nitawakumbusha tu kwa wale ambao hawakuwepo siku zile. Nimealikwa huko nje Nilienda kuhubiri huko nje ya nchi. Anayekuja kunikaribisha ananitambulisha, yeye tu ameanza kujitambulisha, anasema unajua mimi ni kopo tupu. Mimi ni kopo tu. Mimi ni kopo. Mnaponiona hapa mimi ni kopo tu. Mungu tu ananitumia, lakini mimi ni kopo tu. Mnapotuangalia msiniangalie mimi, muangalie Mungu, kwa maana mimi ni kopo tupu. Mtu ananikaribisha anafanya nini? Na huyu anayekuja naye ni kopo tu, muangalie Mungu, msiangalie ni kopo tu. Kama alafu ndio unapewa maiki, unapanda. Umeshatambulishwa kwamba kopo linafanya nini? Kuna mazingira magumu unatengenezewa na watangulizi wako mpaka unapata shida. Inabidi dakika 5 uziharibu kwa kutengeneza atmosphere. Nilivyopanda cha kwanza ni kusema wapendwa, mimi sio kopo. Ndio cha kwanza. Mimi sio. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mnaponiona mimi, muone ni mbingu zimekuja kuwapa ujumbe, kwa maana mimi ni mtumishi wa Mungu, ni wakili wa siri za ufalme wa Mungu. Kwa nitakachokiongea nimetumwa na mbingu. Mnaponiona mimi ni mbingu zimenituma. Mkiniona mimi muone mbingu zimekuja kuwapa ujumbe. Niwaweke sawa hawa watu, tuende sawa, kwa sababu vile unavyojiona ndani ndivyo hata mapepo yanavyokuona. Ndio maana maandiko yanasema hivi, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa maana gani? Unatakiwa uvione vitu vinavyotarajia ndani yako hata kama bado havijaonekana. Na ndio maana utaelewa katika mkuu wa anga, kila anga linatawaliwa na wakuu wake wa anga. Na kwa taarifa yako, anga hili HVC tunalitawala. Anga hili. Anga hili. Kama lile anga la mkuu wa ufalme wa Uajemi, yule malaika alizuiliwa asiachilie majibu, anataka kwenda kushusha majibu, anga limeshikiliwa. Kuna mtu analitawala lile anga. Sikia nikwambie, sisi mahali hapa sio dhaifu, sisi ni magiant. Hili anga hakuna namna mapepo yanaweza katawala. Hili anga liko chini yetu. Bwana ametupa na malaika wamelishikilia hili anga. Mchawi apita hapa, basi kama ungekuwa mchawi ungetushuhudia. Kama inawezekana kukatiza hapa, ungetushuhudia. Inabidi aende azunguke huko ama apite huko. Hili anga 24/7 liko occupied. Na hiyo kitu hatutaki tuambiwe na tunaelewa. Na ndivyo tunavyojiona, nguvu ya utambulisho, ndivyo tunavyojitambua. Unajua matatizo mengi ya watu yamewavaa kwa sababu ya kutokujitambua. Unakuja ugonjwa huu, unakuja kutambulishiwa ugonjwa kwamba usiwe na wasiwasi, huu ugonjwa hata bibi yako alikuwa nao, hata mjomba wako, alafu baada ya hapo hata nani, kwa hata we, huu ni ugonjwa wetu kwenye familia. Kataa hapo hapo, hata kama namheshimu huyo mtu, mwambie nakuheshimu, lakini mimi sio. Either nikwambie huu ugonjwa sio wangu, ama niseme mimi sio familia hii. Kuna mawili hapo, niikane familia ama niukane ugonjwa. Nibaki kwenye familia lakini niukane ugonjwa, ama niwaachie ugonjwa wenu niikane familia. Kwa sababu gani? Ndani yangu upo uzima wa milele ulio ndani ya Kristo Yesu. Hapa nilipo natembelea sheria ya uzima ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ndio natembelea ile sheria. Hakuna sheria ya mizimu wala ya ukoo wala ya familia ninayotembea nayo, ni sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Unajijuaje? Ninachojijua, baada ya Yesu kufa msalabani, alilipa gharama, akanifanya kuwa mpya, kiambaza kikabomolewa cha kati, mimi na Baba tunawasiliana, akaondoa uadui, akatufanya tuwe wamoja kwa njia ya msalaba. Kwa uwezo kaniambia chochote, damu ya Kristo Yesu ndio inayonena mema juu yangu. Damu za mafahari mnazomwaga kwenye ukoo wangu hazinihusu, wala msinitishe kutumia jina la ukoo wenu. Naweza nikaliacha nikaitwa Pastor dash dash, ama niwakatae ama niyakatae mnaoendelea nayo, kwa sababu mimi si wenu, mimi ni wa Bwana. Toka nilipookoka mimi sio wa ukoo wenu.
Matambiko yote mnayoendeleza kwenye ukoo wenu hayanihusu. Uchawi wa kwenye ukoo haunihusu. Mimi ni nani? Nina identity yangu mpya toka nilipookoka. Na ndio maana nikagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Mbingu zinaelewa. Ukijitambua anga linaelewa. Yaani mahali ulipojitambua, ile eneo la anga hilo umelishikilia. Mahali ulipokanyaga umepashikilia. Unapotembea Bwana amekupa ni mpaka uweze kupatawala. Unapatawalaje? Kwa kujitambua wewe ni nani. Usipojitambua wewe ni nani, huwezi fanya operation yote ya kiroho. Kuna watu wengine wanaenda hadi kwenye familia zao hawajitambui wao ni nani. Anajua mchungaji ndo anayetoa mapepo. Mchungaji angekuwepo hapa angetoa pepo. Listen to me. Wewe lazima uelewe. Unayo nguvu ndani yako ya kunyosha kidole na kusema kwa jina la Yesu, wewe pepo toka. Na pepo likatoka. Usipojitambua, ukinyosha, pepo linakuuliza wewe ni nani? Mimi nasali kwa Pastor Myamba, wewe pepo toka. Na Pastor Myamba tunamjua. Yesu tunamjua. Wewe nani? Ndipo na suti na peperuka. Nani akatibu msaidizi amefanya nini? Kapita. Na ukijitambua wewe ni mshindi. Listen to me. Vile unavyojitambua ndio ushindi wako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hivi ulivyokuwa unakuja kanisani, ulikuwa unajielewa wewe ni nani? Natamani hata kumsikia mtu anieleze. Wewe ni nani? Wewe ni nani hapo ulipo? Nitauliza sio muda mrefu hapo. Natamani kuwasikia wawili watatu. Wakiniambia wewe ni nani? Unajua kuna nyakati ambazo uelewi utambulisho wako ndio nguvu yako. Kuna mahali ukijitambulisha kama mtumishi wa Mungu unatembelea baraka za kitumishi. Kuanzia mbingu zinamwaga baraka za kitumishi, mapepo yanakuogopa kama mtumishi, anga linakutii kama mtumishi wa Bwana. Hivyo nadhani mimi nasubiria mtu aniite mimi ni Pastor Myamba. Hata nisipoitwa, hata watu wakikaa kimya, ninapotembea hivi najijua mimi ni nani. Na hata mapepo yanajua huyu jamaa anajijua yeye ni nani. Na ile ndio power. Haleluya. Kuna comment moja nilisikia kwa mtu. Akasema mchungaji wangu alinitoa sana kwenye uwepo. Sio hapa lakini ni sehemu nyingine. Kwa nini? Mchungaji alikuja amevaa sijui nini, sijui pensi, sijui nini. Yaani ghafla tu sikupokea siku hiyo. Nikamwambia kumbe wewe unapokelea suti eh. Suti ndio inayofanya upokee. Ni vyema na haki nije nimevaa suti, lakini suti ndio inayofanya upokee. Sawa. Awekwe mtu pale mwenye mapepo. Alafu twende na suti zetu. Tuone kama zitamfungua mtu. Mtu mwingine anaweza akaja na suti, lakini humo ndani anavyojielewa ni tofauti na suti yake. Na mtu mwingine anaweza akaja hana suti, lakini anatembea namna hii na pensi yake. Anavyojielewa humo ndani, mapepo yenyewe anaelewa. Kwani wewe unadhani mimi nalala na hii kaunda? Nalala nayo na viatu. Nalala navyo. Kwa hiyo nikivaa nguo za kulalia sio mchungaji tena. Wala mapepo hayawezi elewa tena kama hapa kuna mchungaji. Haijalishi nimevaa nini. Nilichokivaa huko ndani. Huko ndani ndio nguvu yangu. Ukiona kuna mahali adui alikupiga, alianza kupiga unapojiona. Na kuna wengine wananisikia mahali hapa watageuza namna ya kujiona kwao. Ghafla ushindi utatokea ndani yao, tofauti na vile walivyokuwa wanajiona mwanzo. Kuna mtu mwingine alikuwa anajiona kama muumini wa kawaida. Na kuna mtu mwingine pepo limemshikilia kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anasema ni mimi kwanza mimi nijiite mtumishi wakati nikishikwa tu naanguka na mapepo. Sikiliza. Vile utakapojiona hapo pepo ndio linasema hapo mbona kama sio petu tena. Ndio wewe unavyojiona ndani.
Unapompa hivi mtu mkono, wewe unajua, mimi najua nakupa wewe mkono, ni nani nayekupa? Ni nani nayekupa? Najua mimi nayekupa ni mtumishi wa Mungu, naelewa ndani yangu ninajua ninayempa huyu ni mtumishi wa Mungu. Natoka naenda, okay, aliyekupa mkono nani? Mtumishi wa Mungu. Hata usiposema ni mtumishi wa Mungu, hata usipojua kwamba ni mtumishi wa Mungu, labda ndio hujawahi hata niona, lakini ndani yangu ni lazima nijue nayempa huyu mtu mimi ni mtumishi. Kuna vitu vya kimungu na viachilia ndani yake, vile nitakavyojua na vitu vinakuja. Hello? Angalia, ndangu na kitu kimoja tukisome hapa. Haraka haraka. Ndangu na kitu kimoja tukisome hapa. Nataka ufungue kitabu cha Samuel wa kwanza mstari wa 17. Nimeshaweka msingi. Samuel wa kwanza sura ya 17, sorry. Sura ni ya 17. Tanza ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya soko la Azeka katika Efes Damim. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huo, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Tupo pamoja? Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma, uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Haleluya. Huo ni utambulisho wa nani? Utambulisho wa nani? Wa Goliati. Yaani wewe unayenisikia nikisoma unaweza ukapata picha Goliati alikuwa nani. Kwa picha lako tu mwenyewe kichwani unaweza ukajua alikuwa yuko hivi, alikuwa yuko hivi. Lakini unaweza ukapata picha kwamba ka Goliati kalikuwa ni kamtu kadogodogo. Unakuta ilikuwa ni jitu pande la mtu limeenda hewani. Limejaa. Alafu maandiko yanasema hivi ule mstari wa 8. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti? Na ninyi si watumishi wa Sauli? Sikia nikwambie kitu kimoja hapa. Na ninyi si wa nani? Watumishi wa Sauli. Umeona huo utambulisho wa Goliati kwa taifa la Israeli? Kwa nini hajawaambia ya kwamba na nyinyi sio watumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli? Unadhania Goliati haelewi? Anaelewa, lakini akikutambulisha kwa nguvu ile amepigwa. Inabidi akutambulishe kwa wepesi, kwa sababu utambulisho katika ulimwengu wa roho una nguvu. Anaambia ninyi ni watumishi wa nani? Wa Sauli.
Na ndio maana ukitaka mapepo hapa huwa hayasemi ya kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu. Ulishasikia pepo linasema wewe ni mtumishi wa Mungu? Linaishia kusema ni wewe tunakuchukia wewe wewe wewe, linaishia kusema hivyo. Kwa sababu ndani yangu utambulisho ndio nguvu yangu. Ukinitambulisha kwamba ni mtumishi wa Mungu ndio nguvu yangu. Haleluya. Mstari wa 9. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, na kutukana leo, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Na yatukana leo majeshi ya nini? Tupeni mtu, nipeni mtu nifanye nini? Tupigane. Sasa Waisraeli wameona kipande cha mtu kimetulia upande wa pili, kimejaa, kimeenda hewani. Maandiko yanasema basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Waliogopa kwa sababu gani? Kanisa, waliogopa kwa sababu gani? Waliposikia, yani yale maneno yale yaliua utambulisho wa Israeli wote. Kuna maneno ukiyasikia yanaua utambulisho wako, unakuwa mweupe. Ndio utaelewa kwa nini hapa mapepo huwa anakuja anasema, we nini we? We naona nikemea wewe. Naona nikemea wewe. Kipindi hicho naenda mlima maombi pale na vijana wangu. Pepo moja nikamwambia muombeni, muombeni. Vijana wangu wakaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo likasema, wewe pastor, hawa kina nani hawa? Watu wote ni kama waliloa. Mmoja aliondoka akaenda kukaa pembeni. Aliona yani ameshindwa kabisa. Kisa pepo limesemaje? Likacheka kwa dharau. Pastor, hivi unaniletea hawa? Hawa wanafanya nini kwanza? Hapo nikasema watu wenyewe wazinzi hawa. Mwingine ngona ameondoka. Kaenda kukaa pembeni kule. Aliondoka taratibu. Mimi namuona tu, namwangalia anavyojiungua. Kwa sababu gani? Ndani yake tayari utambulisho umefanya nini? Umekufa. Kwa utambulisho ukifa, hilo pepo haliwezi, huwezi kuliondoa. Kinachoondoa pepo ni utambulisho. Halo? Tunaenda sawa? Kinachoondoa pepo ni nini? Vile unavyojiona, vile utakapojiona ndio pepo linakuangalia. Ukishuka ile mizani na lenyewe linakuona hivyo, ukipanda linakuona. Kwa utambulisho wako ukishuka, na ndio maana lina fight utambulisho wako kufanya nini? Ushuke ili liweze kukupoteza usiweze kulitoa utambulisho. Haleluya. Hata wana wa Israeli nao wakaogopa. Sasa ukiendelea kusoma hapa utasikia jinsi ambavyo mtu mmoja anaitwa Daudi alitokeza. Haleluya. Niendelee kusoma mstari wa 23. Amen. Anasema hivi, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akatoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Daudi akafanya nini? Akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Mstari wa 25, watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu alivyopanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Yaani ilibidi mfalme Amtoe mtoto wake. Kumnyanyua mtu atakayeweza kumsogelea nani? Goliati. Na licha ya kwamba mtoto wa mfalme yuko pale, bado wanaume wamekimbia. Wanaume bado wameona sio saizi yao. Wamefanya nini? Wamekimbia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Oho, mstari wa ngapi tunaenda? 26. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Angalia, ni nani? Anatokea mtu mmoja anayetaka kunyanyua utambulisho mpya ndani yake juu ya kitu kinachowatisha Israeli wote. Maandiko yanasema hivi, Daudi akaongea na watu. Oh, ni mstari wa ngapi? 27. Nao watu wakamjibu hivyo hivyo, wakasema ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako. Angalia utambulisho wa kakake. Kakake anamuona Daudi ana nini? Ana kiburi. Na ndivyo hata ilivyo. Watu wanaweza wakakutambua vibaya nje. Nikasema wiki iliyopita watu wanakutambuaje nje? Haleluya. Leo wewe unajitambuaje ndani? Ndio nguvu yako. Unajionaje huko ndani? Hivi kauli yako unaiona ni kauli ya nani? Hivi ukiongea ni wewe unayeongea? Kauli yako ni kauli ya nani? Haleluya. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako, mimi nani? Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu. Angalia utambulisho wa Sauli. Wewe u kijana tu. Ndio utambulisho anaomuona kaka ni kakijana tu. Lakini tuone yeye anajionaje. Na huyu ni kijana na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Angalia, anamwambia wewe Daudi ni kijana tu, lakini Goliati ni mtu wa vita tangu. Ndio umegundua kwa nini alipigwa eh? Umegundua kwa nini walikuwa wanapigwa? Sauli mwenyewe anaona Goliati ni mtu wa vita toka ujana. Kwa kilichokuwa kinawatisha, sababu Sauli hakumpiga kofi hata nani? Goliati hakumpiga kofi hata mtu. Maandiko yanasema alikuwa akitokeza tu namna hii. Kumbe walikuwa na historia iliyotengeneza utambulisho. Israeli wanakimbia. Anasema hivi, sikia. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo na lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Anaanza kuelezea CV yake huko ndani anapojiona, kwa sababu ni lazima aeleze, kwa sababu Daudi anapomuona Goliati ni tofauti na matai na Israeli na jeshi wanapomuona Goliati.
Wao wanamuona kama ni Goliath ni mtu wa vita wa miaka mingi. Daudi akiona matukio aliyoyafanya kule, vile anavyojiona huko ndani, vile anavyojiona huko ndani, anaona Goliath ni kitu gani? Ni kitu gani? Ndio tatizo lile lile, mwingine analiona kubwa, mwingine anasema ni kitu gani? Maandiko yanasema hivi, mstari wa ngapi? Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Umeona utambulisho wa ndani huo? Ni nini kinatokea? Daudi anamchanganya Goliath pamoja na wale dubu waliokuwa wakiwachana. Anawaambia na huyo naye ni mmoja wao, naye tutampeleka tu kama tulivyomchana dubu na yeye. Ni nini kinachoendelea? Kipindi jeshi limekaa limendani limejifungia namna hii, maji yako hapa hawanywi, wanaogopa, wanatetemeka hivi. Kadaudi ambako anakaona kadogo kanatoa utambulisho wake ndani, kasema sikia, niwatambulishie mimi ni nani. Mwanadubu alivyokuja nilimlarua nikamuua. Hakuna mwana kondoo aliyeenda kaliwa, nilikuwa nikienda nikimnyakua namna hii. Halo? Mstari wa ngapi? Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Wanajaribu kumvisha kitu ambacho sio utambulisho wa ushindi wa Daudi. Wanajaribu kumvisha madude ambayo ndio wanadhani akitoka nayo ndio ataenda kufanya nini? Kumuua. Jamaa amemvalisha yote, dogo ameshindwa hata kuvusha hatua. Akinyanyua hivi combat zito, mguu mzito, amekaa namna hii. Ni kama amevalishwa mavitu ambayo hajui hata kufanya nini. Akaambia mimi siyawezi, akayavua, akawaachia pale. Alivyoavua akasemaje? Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Haleluya. Yule Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau. Akafanya nini? Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu. Angalia utambulisho huo sasa. Ni kijana tu. Goliath anamwangalia Daudi, anamwona ni kijana mwekundu. Ndio utambulisho. Hata wewe mahali unapotembea kuna watu wanaona ni kadada tu keusi au ni kakaka tu karefu, hawajui kilicho nyuma. Maandiko anasema huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Sisi tulikuwa tukiambiwa una sura nzuri tunachukia, kumbe ni mtazamo. Haleluya. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwenu. Haleluya. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi hili, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshika yule Mfilisti kwa kombeo, akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Kwa nini Wafilisti walikimbia? Shujaa waliokuwa wanamtegemea amekufa. Unaweza ukahisi shujaa alivyokufa, unaweza ukahisi Wafilisti walijisikiaje? Leta mic. Unaweza ukahisi Wafilisti walijisikiaje? Ndani yao walijisikiaje? Walijisikiaje ndani yao Wafilisti? Mara Goliath kule walijisikiaje? Unaweza ukapata picha, walijisikiaje? Walijisikiaje? Nyosha mkono. Walijisikiaje? Wahisi Wafilisti walijisikiaje? Walijisikiaje? Kimbiza.
Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti walijisikia vibaya kwa sababu utambulisho wao ulikuwa umeshakufa.
Utambulisho ndani yao ulifanya nini? Umekufa. Ndani utambulisho umefanya nini? Umekufa. Ulishawahi nchi ya ugenini. Ukifika pale hunaga jeuri. Kwa sababu uko nchi ya nini? Unaporudi Tanzania unafika airport ile ukitua tu hivi. Ukishaona gari zinaita Mwananyamala Mwananyamala, tayari ndani unaanza kuona sina shida, niko kwenye nchi yangu. Kuna mawazo huwazi. Ukiwa kule nchi za wenzetu nawaza passport isije kapotea, sijui nini, sijui ticket imeenda wapi. Lakini ukifika hapa utambulisho, this is my country, nchi yangu. Hivyo najua adui kabla hajakupiga huwa ana test unavyojiona. Ana test utambulisho wako. Adui kabla hajakupiga ana test nini? Yaani akujue una nguvu ama hauna nguvu. Wewe ni kopo ama ni nini? Anakutest. Aone wewe ni nani. Ile nguvu, the power of who I am. Mimi ni nani? Naomba mic. Naomba mic. Tumwambie shetani wewe ni nani?
Nyosha mkono. Tumwambie shetani wewe ni nani?
Mimi ni mtoto mteule wa Mungu.
Wewe ni mtoto mteule wa Mungu.
Amen.
Ndio tumwambie hivi.
Amen.
Amina. Mwingine tumwambie nani?
Mimi ni mwana wa Mungu.
Eh?
Mimi ni mwana wa Mungu, ni sura ya Mungu mwenyewe.
Ehe. Alafu akija, wewe umesema ni mwana wa Mungu, ni sura ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukija tukikuona wewe tumuone Mungu. Si ndivyo? Utajaribiwa. Utajaribiwa. Pa hasira ama pa uchungu. Tuone sura ya Mungu mwenyewe. Tumeelewana kanisa? Wewe ni nani? Shetani akija tuseme ni nani? Johnson, tuseme wewe ni nani?
Mimi ni wakili wa siri za ufalme wa mbinguni.
Anasema yeye ni wakili wa siri za ufalme wa mbinguni.
Wa siri za ufalme wa mbinguni.
Shetani akija anafanya nini?
Shetani akija ananijaribu.
Anakujaribu juu ya hiyo statement yako, kuprove kama kweli wewe ni wakili wa siri za ufalme wa Mungu. Ndio pale unaposikia majaribu. Majaribu yanamhusu kila mmoja, kuanzia mchungaji hadi waumini. Kuprove wewe ni mchungaji wa level ipi, unatembelea dimension wapi upo, unatembelea anga lipi? Unaweza kuwa mchungaji unatembelea anga za chini chini, kuna mwingine anatembelea anga za hapa, kuna mwingine mchungaji unamwangalia kina anatembelea level fulani. Mapepo anajua, mbingu zinajua identity yako, utambulisho wako. Mapepo ya kujua wewe ni nani. Mapepo ya kujua wewe ni nani. Wewe ni nani?
Mapepo yakija yajue mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu,
Mwakilishi wa mbingu.
Mwakilishi wa mbingu. Yatafanya nini? Yatakujaribu kwenye kona hiyo. Haleluya. Okay. Mpe mic mtu yote. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu.
Ehe.
Ndio.
Wewe ni wa thamani sana. Unauzwa shilingi ngapi? Eh? Tupe thamani yako. Thamani yako ikoje? Shilingi ngapi?
Hapana gharama inaweza kununua ila damu ya Yesu ndio iliyonunua.
Damu ya Yesu. Kwa hiyo thamani yako ni damu ya Yesu ya pale msalabani.
Ya Yesu.
Haleluya. Ndio thamani yako. Thamani yetu sisi ipo kwenye damu ya Yesu. Tumenunuliwa. Sisi sio wa bure. Tuna thamani. Tumefanya nini? Tumenunuliwa kwa kazi ya msalaba. Usipolijua hilo, shetani anakuja anakucharaza kama mtu wa mataifa. Jambo lolote usilolijua sio haki yako. Kuna vitu vya control nini? Utambulisho. Mimi ni nani? Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni nani? Mimi unaponiona mimi mwana wa Mungu mwenyewe. Mimi ukiniona okay, sawa, sawa. Hivyo vyote unavyoviongea wote tunaviongea, lakini lazima kuwe kuna vitu vya kushikilia hicho unachokiongea. Amen. Vitu vya kufanya nini? Vya kushikilia hicho unachokiongea. Utambulisho wako unalindwa kwa nini? Number one, utambulisho wako vyovyote utakavyoongea lazima ufunikwe ama ulindwe na imani. Faith. Utambulisho utaonekana kupitia imani. Na huo utambulisho, imani ndio italinda huo utambulisho. Wewe ni mwana wa Mungu? Yes. Wapi pameandikwa kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Utajuaje ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Sikia nikwambie, imani yako kwenye kile unachokiongea ndio nguvu yako. Haleluya. Imani. Wewe ni nani? Mwana wa Mungu eh? Tutajuaje? Imani.
Namwamini Mungu. Imani yako ndio inashindilia unachokiongea. Na hata ukija utajaribiwa, imani yako itasimamia unachokiongea. Haleluya. Imani huwa inaambatana na nini? Misimamo. Misimamo. Imani, misimamo. Msimamo wako kwenye imani yako. Lazima kuwa kuna misimamo ya kutokuyumba kwenye imani. Na wale wanaoangukaga na kunyanyuka wiki wiki ijayo wanaanguka, pia nao wanatambulika. Kiroho nao wanafanya nini? Wanatambulika. Leo yupo, network inashika, kesho haishiki. Leo ameanguka, kesho amefanya nini? Amesimama. Misimamo, utambulisho wako. Wewe ni nani? Giant ama panzi? Wewe ni nani? Kwenye biashara unapoenda kuuza biashara zako, hivi unapoenda, wewe ni nani? Yeye unaposhika unauza, wewe ni nani? Lazima wewe unajibu ndani ya kwamba wewe ni nani. Hata unapomuuzia mtu lazima uwe na ile, mimi ni nani? Na nimekaa kwenye mpango gani wa kufanikiwa? Utakapobadilisha mawazo yako, tafakari zako, imani yako, misimamo yako. Haleluya. Umenielewa? Mawazo yako, imani yako, msimamo wako ndio vitakavyobeba unapojiona. Imani, msimamo, mawazo, vyote hivyo vinabeba utambulisho wako. Unawaza nini? Imani yako nini? Msimamo wako ukoje? Vinabeba utambulisho wako. Haleluya. Tunaweza tukakuona mwepesi sana sisi wanadamu, lakini huko ndani wewe ndio unayejijua ulivyo. Watu wanaweza wakasema huyu wa kawaida, ndani wewe ndio unayejijua ulivyo. Shalom washindi. Nani mshindi mahali hapa? Nyosha mkono juu. Huo mkono lazima uambatane na imani, msimamo, mawazo. Uwaze kama mshindi, uamini kama mshindi, misimamo ya kishindi. Hello? Nikipita nagusa namna hii, naamini kila mmoja amefanya nini? Amepokea. Kwa sababu gani? Imani yangu, mawazo yangu, msimamo wangu, ninaamini ninapomshika hivi mtu amefunguliwa. Na ndivyo inavyokuwa. Na nguvu za Mungu zinatembea kwenye nini? Kwenye imani yako, kwenye mawazo yako, kwenye msimamo wako. Ndio nguvu za Mungu zinatembea. Nje hapo hamna nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinaangalia mahali penye imani, zinaenda na yeye. Mahali penye msimamo wa kimungu zinaenda na yeye. Mahali penye mawazo ya kimungu zinaenda na yeye. Unaweza ukawa umeokoka, mawazo yako yakakuangusha. Unaweza ukawa umeokoka, imani yako ikakuangusha. Unaweza ukawa umeokoka, misimamo yako ikakuangusha. Leo umesimama, kesho umeanguka. Huna misimamo. Ndani huko unakuwa hata wewe mwenyewe hujielewi. Jana umekuta umetenda dhambi, asubuhi umetubu, mchana umetenda tena, jioni umetubu, huna misimamo. Kuna watu wanatembea wanasali, "Eh Bwana unirehemu sana sana fadhili," kwa sababu muda wote wanatenda dhambi. Wewe ni nani? Sikia, mimi unayeongea hapa na yeye, nikijitambulisha utasema najiinua. Wacha nikae kimya, lakini ndivyo ninavyojiona ndani. Umenielewa? Na wewe kuna namna nataka ujione ndani. Haleluya. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Ndani yako unajionaje? Ndani yako unajionaje?